Kila mtu duniani anaishi kwa namna vile ambavyo anaona yeye inampendeza, na kila mtu anafanya kile ambacho nafsi yake inamsukuma kufanya, lakini si wote ambao wanafanya vitu kwa matakwa yao, bali kuna wengine wanafanya vitu kwa kusukumwa na watu, kwa kuiga na watu, ama kwa mihemko tu ambayo inakuja muda fulani na kupotea. Lakini katika maisha yako yote ambayo wewe unaishi, yawezekana kuna baadhi ya vitu ambavyo hujawahi kuvifanya na hutegemei kuvifanya. Yawezekana huvijui ama hujafundishwa au wakati fulani hujawahi kukutana navyo sehemu yoyote ile. Lakini ukweli ni kwamba vitu hivyo ni muhimu sana kwenye maisha yako. Hivyo unapoishi katika maisha yako hapa duniani, hakikisha kuna baadhi ya mambo unayajua na unayazingatia kweli kweli. Na kama vitu hivyo umekuwa huvijui, basi upo katika wakati mgumu kweli kweli. Na leo nimekuletea mambo machache ambayo katika maisha yako kama binadamu wa kawaida uliyekamilika, basi inatakiwa uvijue, na kama huvijui ama huviwezi kuvifanya, hakikisha unafanya utaratibu wa haraka ili uweze kuvijua na uweze kuvifanya pia. Maana vitu hivi ni muhimu sana kwenye maisha yako. Kwa hiyo zingatia sana haya yote ambayo nitakwambia leo. Lakini kubwa la msingi kama kawaida, usisahau kusubscribe channel yetu. Jambo la kwanza ambalo kwenye maisha yako unatakiwa kulijua ni mbinu kadhaa fupi za kuokoa maisha ya mtu mwingine ama kuokoa maisha yako. Hapa tunaweza tukatumia lugha moja kwamba una kila sababu ya kujua baadhi ya mbinu mbalimbali ambazo zitakusaidia kutoa huduma ya kwanza kwenye jambo lolote lile, iwe limekukuta wewe ama limemkuta jirani. Kwa hiyo hakikisha unajua jambo lolote lile ambalo linaweza likawa ni kama huduma ya kwanza kutoa msaada sehemu yoyote ile. Lakini liko jambo lingine ambalo inatakiwa ulijue katika maisha yako. Inatakiwa ujue njia mbadala ya kuwasha moto hata bila kutumia kiberiti wala mafuta ama gesi au umeme. Kuna wakati unaweza ukajikuta umeingia kwenye tatizo ambalo linakuhitaji kuwa na moto, na kwa bahati mbaya huna hivyo vitu ambavyo wewe umevizoea kuwashia moto. Sasa ni lazima ujifunze njia nyingine mbadala nje na hizi ambazo unazijua za kuwashia moto, ambazo zitakusaidia kama siku ukiwa una uhitaji wa kuwasha moto na hivyo vitu havipo. Inawezekana pia wakati fulani ukawa porini ama wakati fulani ukawa sehemu yoyote ile ambayo itakulazimu kuwasha moto na vitu vya kuwashia moto hauko navyo. Jambo lingine ambalo inatakiwa kulijua na kujifunza mapema sana kwenye maisha yako, hebu jifunze kutumia mashine za ATM za benki ambazo zinadili na utoaji wa pesa. Hili ni jambo la muhimu sana kwenye maisha yako, usiishiishi tu. Na nimekutana na baadhi ya watu ama kusikia taarifa zao kwamba wao hawana mpango wa kutumia ATM kwa sababu hawafikirii ni lini na ni wakati gani wanaweza wakaweka hela benki na wakazitolea kupitia ATM mashine. Lakini pia liko jambo lingine ambalo katika maisha yako inatakiwa ujifunze kabla haujaondoka duniani hapa. Hebu jifunze kuendesha chombo chochote, iwe baskeli, pikipiki, hata gari. Lakini ukishajifunza kuendesha vitu hivyo, jifunze pia kufanya huduma mbalimbali ikiwemo kubadilisha tairi, kuziba pancha na vitu vingine vidogo vidogo vya kufanyia service chombo chako cha usafiri ambacho umejifunza kuendesha. Kuna dharura fulani huwaga zinatokea wakati fulani, yawezekana dereva ambaye unamtegemea ataendesha labda asiwepo, ama yeye akawa na tatizo fulani, wewe sasa ndio ukahitaji kumuendesha. Hapo ndugu yangu kinakuwa kimbembe kweli kweli. Liko jambo lingine katika maisha yako ambalo inatakiwa ulijue na ujifunze kweli kweli. Hebu hakikisha unajua lugha mbili kwenye maisha yako, lugha ambayo unaitumia na lugha nyingine ambayo inaweza ikakusaidia kwenye jambo lolote lile ambalo kutakuwa kuna ulazima wa kutumia hii lugha. Kwa haraka haraka, jifunze kuzungumza Kiswahili vizuri, jifunze kuzungumza Kiingereza vizuri. Kuna fursa nyingi ambazo tunazikosa kwa sababu hatujui kuzungumza lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo hakikisha katika maisha yako unajifunza kuzungumza Kiingereza na unajifunza pia kuzungumza Kiswahili vizuri. Kuna fursa zinaweza zikazaliwa kwa sababu si mzungumzaji mzuri wa Kiswahili basi ukapita nayo kushoto. Liko jambo lingine pia katika maisha yako ambalo inatakiwa ujifunze. Hakikisha unajifunza kuchora. Sio lazima uwe mchoraji mzuri na ukachora kitu kikaeleweka kila mtu akakifahamu. Hapana, hakikisha unajifunza tu kuchora. Ndio maana ukienda shuleni tulikuwa tunafundishwa kuchora kwenye masomo ya stadi za kazi, japo hatuoni kama yanatusaidia, lakini iko siku moja kuchora kutakusaidia katika maisha yako.
Jambo lingine ambalo inatakiwa ulijue katika maisha yako, kujua kutumia simu ama kutumia kompyuta au kutumia internet au kutumia ramani. Hivi ni vitu fulani kwenye maisha yako ambavyo inatakiwa uvijue, kwa sababu dunia huko ndiko inakokwenda na ndiko iliko kwa sasa. Kuna vitu vya muhimu sana ambavyo inatakiwa uvijue. Cha kwanza, jua kutumia simu, jua kutumia kompyuta, jua kutumia ramani, jua kutumia internet, na jua hivi vitu unafahamu umuhimu wake. Kwa hiyo kama wewe ni binadamu uliyekamilika na una akili zako timamu, basi hakikisha vitu hivi unavijua kwa haraka zaidi. Lakini pia inatakiwa ujue kutumia sindano ya mkono, ujue kutumia jembe, ujue kutumia fyekeo, ujue kutumia nyundo, ujue kutumia shoka, ujue kutumia msumeno. Hivi ni vitu ambavyo vya kawaida sana vipo na wakati fulani tuko navyo nyumbani kwetu. Lakini jambo la kustaajabisha, yawezekana hatujui kutumia fyekeo wala hatujui kutumia panga au hatujui kutumia jembe, ila tuko navyo tu. Tumekuwa ni watu wa kuajili watu fulani waweze kufanya hizo kazi. Kumbe kuna wakati inatakiwa, hata kama wewe si mlimaji, hata kama wewe si mtumiaji wa hivyo vitu, basi hakikisha unajifunza namna ya kuvitumia. Kuna kesho na kesho kutwa. Haya ni mambo ya kujifunza katika maisha yako na ni ya muhimu kweli kweli. Jambo lingine la msingi zaidi ambalo inatakiwa pia ulijue, linaweza likawa ni la kawaida sana, hakikisha unajua kupika. Sio kila siku utakuwa ni wa kupikiwa, ama si kila siku utakuwa ni mtu wa kwenda kula vyakula migawani na hotelini. Kuna wakati fulani unahitaji kupika mwenyewe ukiwa nyumbani, ukiwa ghetto ama ukiwa sehemu yoyote ile. Kwa hiyo kama hujui kupika, basi hiyo ni kesi nyingine. Kwa hiyo hakikisha ndugu yangu unajua kupika. Liko jambo lingine nilifanya la mwisho, japo yako mambo mengi ambayo inatakiwa ujifunze katika maisha yako kabla hujaondoka duniani. Hebu jifunze kusamehe, jifunze pia kuomba msamaha. Hichi ni kitu ambacho kinaweza kikakusaidia sana katika maisha yako. Yawezekana kuna watu wanaishi muda mrefu kwa sababu wanajua kusamehe, lakini pia yawezekana kuna watu wanaishi vizuri na watu kwa sababu wanajua kuomba msamaha. Kwa hiyo haya mambo niliyokuambia siku ya leo, hakikisha unayajua katika maisha yako. Kama si mtu wa kujifunza, kama si mtu wa kufuatilia vitu, basi hakikisha hivi vitu kadhaa nilivyokupa siku ya leo unajifunza kwa namna moja ama nyingine, hata kwa asilimia ndogo tu. Asante wewe ambaye umenitazama na una mpango wa kwenda kujifunza. Tukutane kwenye nafasi nyingine ya kufundishana mambo mengine zaidi.